Habari za leo na karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki Maisha ni Nyumba. Leo ikiwa ni siku moja ambayo itakuwa ni muhimu sana kwako wewe mtazamaji ambao umekuwa na tamaa kubwa sana ya kuweza kumiliki nyumba hapa nchini kwetu Tanzania. Tunafahamu wazi kwamba Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania awali lilifikia makubaliano na benki 8 kuweza kufikia mahala wakatoa mkopo wa kukuwezesha wewe kununua nyumba na kumiliki nyumba. Leo katika Maisha ni Nyumba tutaangalia benki nyingine 4 ambazo zimekubaliana na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania nao kufikia mahala wakakupa mkopo wewe na wewe ukaweza kumiliki nyumba. Jina langu ni Ephraim Kibonde, karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Sherehe za kuwekeana saini makubaliano haya ambayo inafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na benki hizi nyingine 4 ambazo kwa kuzitaja ni pamoja na CRDB Bank, DCB Commercial Bank, Banc ABC na NIC Bank yamefanyika katika hoteli ya Hyatt jijini Dar es Salaam. Kwanza kabisa katika shughuli hii kilichofanyika ni kupata hotuba ya ufunguzi ambayo ilikuwa ikikaribisha wageni ambao walihudhuria katika sherehe hiyo. Hotuba hiyo ilitolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, ndugu Felix Maagi, ambaye yeye alizungumza machache katika lugha ya Kiingereza kama ifuatavyo.
2 years ago, that was back 2011, we met here and signed the Memorandum of Understanding between the National Housing and the 8 financial institutions. The banks were Azania Bank, Bank of Africa, Commercial Bank of Africa, Exim Bank, Kenya Commercial Bank, NBC, NMB, and Stanbic. So since then, we have been working with these 8 business partners in provision of mortgage to the house buyers. So today, we have 4 more banks joining the process. As a corporation, we are very happy to have you on board for the work which have been done by the previous 8 banks whom we signed the Memorandum of Understanding a year and so has been very good. So we believe for 4 of you who are joining us today, you are going to provide more opportunities to our house buyers, which definitely is going to boost our business development. By information, so far, since we signed this arrangement with the 8 banks, we had 125 applicants who had gone and met different bankers seeking for mortgage. Out of those, 46 managed to secure the mortgage from those banks, which equals around 6.3 billion Tanzanian shillings. And I'm happy to mention to you that out of the 6.3 billion already issued to the house buyers, 50% has been provided by one of the banks. So we believe after this event today, we are going to give opportunities to house buyers to secure mortgage from you, so that we can have almost all of the applicants successful in terms of securing mortgage from the banks whom we are going to sign the memorandum of understanding.
Baada ya hotuba yake yeye, tukaweza kupata fursa nyingine ya kuweza kusikia maelezo kutoka kwa mmoja ya wale ambao ndio wanaotoa fedha kuelekea katika mabenki ili kwamba benki hizi ziweze kupata fedha kwa ajili ya kukopesha Watanzania, ukiwemo wewe ambaye unaangalia kipindi hiki. Huyu si mwingine bali ni afisa mtendaji mkuu Wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, ambao ndio watoaji mikopo kwa benki hizi ili ziweze kukopesha kwa Watanzania. Ndugu Oscar Mgaya alikuwa na haya ya kusema.
Thank National Housing Corporation for arranging this event. I'd like to thank the banks for all the support they've shown so far in this important initiative. I think as alluded earlier, and most of us know that housing is a key requirement in most people's life. And while this market was a bit behind in terms of providing mortgage financing, I think we've seen quite a bit of progress over the last couple of years, and we're pleased to be part of it. I think the banks are definitely looking at this product more seriously than they were before. Is TMRC, who provide funds for the banks to continue to push this product. We're very pleased to be part of this, and we're pleased to see more banks getting involved. What I would say is for those banks that are not involved, they are missing out. And I think my call to them is they need to look at this product seriously. TMRC is the funder of these banks. We've made some improvements over the last 6 to 12 months. We have a window that provides pre-financing for the banks, which I think is it's good for this market because the mortgage portfolios are not readily available in the market. So I think with this additional window, which provides the bank the funds initially for them to generate the mortgage portfolios, it's a good addition. We've also looked at our rates. Our rates today are more attractive than when they initially were. So again, I'll urge more banks to get involved in this product. And I think with participation from all parties, we are ought to see a significant growth in the banking industry as this particular product grows.
Oscar Mgaya, afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Mortgage Refinance Company Limited, kampuni ambayo inatoa mkopo kwa mabenki ili mabenki haya yaweze kupata fedha na kutukopesha sisi wa Tanzania, mimi na wewe, ili tuweze kupata fursa ya kununua nyumba na kumiliki nyumba katika nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Baada ya hotuba yake hiyo, ukafuata wasaa muhimu sana wa kuweka saini makubaliano kati ya benki hizi nne na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, lakini pia ikawekwa mkataba mwingine saini ambao mkataba ulikuhusisha shirika la bima. Ni nini hilo? Hilo tutakuja kufuata hapo baadaye tutakapokuwa pamoja katika Maisha ni Nyumba.
Wale ni ndugu zangu, wanashangilia ushindi wa goli lao, lakini wangapi kati ya wale wana makazi bora na salama? Shirika la Nyumba la Taifa ndicho chombo pekee cha serikali kinachotarajiwa kukabiliana na changamoto hiyo. Ewe unaishi katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, zitunze nyumba hizo, kuwa na uchungu, lipa kodi kwa wakati ili kufanikisha mpango wa shirika kufanikiwa. Kama unapenda samaki, basi usiwachukie wavuvi.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa pamoja tunaweza.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi ni Maisha ni Nyumba. Naendelea na siku hii muhimu sana ambayo wewe mtazamaji unahitaji sana ili uweze kupata fursa ya kununua nyumba na kumiliki nyumba. Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania limewekeana mkataba pamoja na mabenki mengine manne na jumla yake sasa kuwa 12 ambayo yanatoa mkopo ya manunuzi ya nyumba. Kazi ni kwako sasa. Baada ya hotuba ambazo zilitolewa hapo awali, ule wasaa wa kuwekeana saini ukafika, na wa kwanza kuja kuweka saini kwa pamoja kwa niaba ya benki ya DCB Commercial Bank PLC na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania alikuja Edmund Mkwawa, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo, ambaye aliweka saini pamoja na Felix Maagi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania.
Baada ya benki ya DCB kuweka saini mkataba na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, aliyefuata alikuwa ni Boniface Nyoni, afisa mtendaji mkuu wa Banc ABC, ambaye naye aliweka saini kwa niaba ya benki yake, na Felix Maagi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, aliweka saini kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Ndipo ukafuata wakati wa James Mchiri, mkurugenzi mtendaji na afisa mtendaji mkuu wa NIC Bank, kuweka saini kwa niaba ya benki yake yeye tayari kwa ajili ya utoaji wa mikopo ya manunuzi ya nyumba. Na kwa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania aliweka saini ni kaimu mkurugenzi mkuu ndugu Felix Maagi. Aliyefuata alikuwa ni Anderson Mlabwa aliyekuja katika shughuli hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Charles Kimei ambaye hakuhudhuria. Huyu bwana Mlabwa yeye ni mkurugenzi wa mikopo wa benki ya CRDB na yeye ndiye aliweka saini kwa niaba ya benki ya CRDB, na wakati kwa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania saini iliwekwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika ndugu Felix Maagi. Baada ya kuweka saini mikataba hiyo, benki hizi nne pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, ukafuata wasaa ambao sasa ndio tunakuja kuuzungumzia wa shirika la bima. Shirika la bima linalotambulika kama MGM Insurance Tanzania. MGM Insurance Tanzania, baadaye tutasikia wataeleza wao wanatoa bima ya namna gani katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata mkopo wa 100% na ni Mtanzania wa namna gani anaweza kupata mkopo wa namna hiyo. Basi kwanza lakini walipata fursa ya kuweka saini mkataba wao kwa niaba ya shirika hilo la bima. Charles Sumbwe ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa bima hiyo aliweka saini kwa niaba ya bima, lakini vile vile kwa mara nyingine tena kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ndugu Felix Maagi aliweka saini kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Baada ya kuweka saini katika mikataba hiyo, viongozi wa benki hizi pamoja na bima na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania walipata fursa ya kupata picha ya pamoja, si wao tu, lakini pia pamoja na maafisa wao na benki nyingine ambao zilikuwa zimehudhuria katika shughuli hii, ambao tayari walikuwa wamewekea mkataba na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kutoa mikopo ya kumwezesha Mtanzania kumiliki nyumba. Baada ya picha ya pamoja, ukaja wasaa ambao mtazamaji utakuwa una uhitaji sana, maelezo ya kina juu ya nini ambacho kimefanyika. Na kwanza kabisa tumsikilize kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ndugu Felix Maagi akieleza nini ambacho kimefanyika na nini ambacho kitegemewe kwa Mtanzania wewe baada ya makubaliano na saini zilizowekwa katika mikataba baina ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na benki hizi nyingine nne, na jumla yake sasa kuwa benki 12 baada ya nyingine 8 awali kuwekea saini mikataba ya utoaji mikopo kwa ajili ya watu kununua nyumba ambazo zinajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania.
Tumeshuhudia tena utiaji saini na mabenki wengine manne ambao ni CRDB Bank, NIC Bank, DCB Commercial Bank na benki ya ABC. Kwa hiyo sisi nia ni ile ile kwamba tuweze kutoa wigo mpana kabisa kwa wanunuaji wa nyumba za shirika la nyumba wapate wigo mpana wa kupata mikopo ya ununuzi wa nyumba. Na sisi tuna miradi mingi inaendelea, na sisi utaratibu wetu ni ule ule. Tungependa watu wengi wapate nyumba, lakini wawe na uwezo wa kupata sehemu ambapo wanaweza kupata fedha kwa ajili ya ununuzi wa nyumba kwa pamoja. Lakini vile vile kama mmeona wenzetu wa tumeshirikiana nao, kwa sababu kuna mabenki hawatoi 100%. Kwa hiyo tunatafuta tena wenzetu partners ambao wanasaidia kutoa insurance kwa ajili ya kuwawezesha wanunuzi wa nyumba kupata mikopo kwa 100%. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunaendelea nalo, tutafanya sasa hivi. Tukipata tena financial institution wengine ambao wako tayari na sisi kufanya kazi na sisi, tutasainiana tena mikataba. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupanua wigo ili wateja kokote waliko, na ikiwezekana wateja wa mabenki yote waweze kuwa na uwezo wa kufikia huduma hii. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kwa wale mabenki ambao tujafanya nao shughuli hii, bado tunaendelea na mazungumzo na wao ili na wao waweze kuungana na sisi, wateja wapate wigo mpana zaidi wa kupata mikopo kwa benki almost zote. Na hilo litawezesha kwamba ukienda sehemu moja kwa sababu moja ukosa, then unaweza kwenda kwa mwingine kwa sababu wana masharti tofauti tofauti. Kwa sababu tangia tuanze Wateja 125 wamekwenda benki kwa ajili ya kuomba mikopo, na katika hao 37 tayari wamekwisha patiwa hiyo mikopo na wengine bado wako katika hatua tofauti tofauti, kwa sababu unapokopa kila benki ana taratibu zake. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaendelea ku process, lakini uzuri ni kwamba wale mabenki wako tayari kuwakopesha. Wanachokifanya ni kuangalia uwezo wako wa kulipa kwa kipindi ulichoomba, basi taratibu zinaendelea. Kwa hiyo sisi kama shirika tunaamini kabisa kwamba wale wengine nao waliokopa idadi ambao hawajapata so far, muda sio mrefu utakuwa umekamilisha taratibu, then nao wataweza kupata hiyo mikopo kwa muda mwafaka ili waweze kupata nyumba zao. Kasi ya ujenzi wa nyumba ni nzuri kwa sababu idadi kubwa ya miradi tulionayo ya ujenzi ni kwamba inafanywa na wakandarasi, na wakandarasi tumesainia nao mkataba wa kumaliza shughuli ile kwa wakati. Hadi tunavyosema hivi sasa hivi kasi inaenda vizuri, na hivi karibuni kuna baadhi ya miradi wateja watakabidhiwa nyumba zao.
Huyo basi ni Felix Magi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, akieleza kwa kina umuhimu wa wewe mtazamaji kupata fursa ya kuweza kununua nyumba na makubaliano ambayo yamefikiwa leo ambayo yanakuwezesha wewe uweze kupata fursa hiyo ya kununua nyumba na kumiliki nyumba. Benki ya CRDB pia ni moja ya wale ambao wamesaini mkataba siku hii ya leo. Tunaye hapa Anderson Mlabwa ambaye yeye ni mkurugenzi wa mikopo kutoka benki hiyo. Anaeleza ni namna gani ambavyo benki yake imejipanga tayari kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo kuelekea kwako wewe mtazamaji na mimi pia ambaye tuko pamoja.
Na tumeingia mkataba huu hasa kwa sababu karibuni tutatangaza mortgage financing kubwa sana. Tunazindua product mpya. Tulikuwa tunatoa mikopo ya nyumba, lakini kwa kuangalia mteja mmoja mmoja. Sasa hivi tutaingia kwenye full product ya mortgage financing, na mkataba huu na National Housing kwetu sisi utatusaidia sana kwamba tunapenda tutoe mikopo kwa watu wanaonunua nyumba kutoka kwenye taasisi ambazo zinajulikana kwamba zinajenga nyumba vizuri. Yaani tunataka tuondokane na ile tatizo la kwamba nyumba inanunuliwa haiko kwenye standards zinazotakiwa. Kwa hiyo kwa makubaliano haya na ushirikiano huu tunategemea kwamba wateja wetu ambao watapenda kununua nyumba kutoka Shirika la Nyumba la Taifa basi wataweza kupata mikopo kwetu ili waweze kununua nyumba hizo. Na ulipaji wa mikopo yetu itakuwa ni mpaka miaka 20. Mtu analipa kwa mpaka kipindi cha miaka 20. Kuna taratibu zake zilizowekwa, na nafikiri sababu kubwa hasa niseme kwa nini tumeingia mkataba huu ni kwa sababu tunataka wanunue nyumba ambazo zina ubora unaotakiwa.
Anderson Mlabwa, mkurugenzi wa mikopo wa benki ya CRDB, akieleza jinsi gani ambavyo benki hiyo imejipanga tayari kabisa kuanza kutoa mikopo kwa wale ambao wanahitaji mikopo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba na ununuzi wa nyumba. Lakini pia akielezea kwamba tayari walikuwa wameanza, lakini sasa wamejipanga upya kwa kutoa mikopo hiyo katika utaratibu unaostahili. Baada ya Mlabwa kutoa maelezo hayo, aliyefuata alikuwa ni Francis Mganda, mkuu wa idara ya biashara ya benki ya DCB Commercial Bank PLC. Na yeye anaeleza kwa upande wake DCB wamejipanga namna gani kutoa mikopo kwako wewe uweze kumiliki nyumba.
Kwa niaba ya management, kwanza ningependa sana kushukuru uongozi wa NHC kutupatia fursa hii ya kushiriki katika shughuli hii ya kusaini mkataba maalum ambao sisi tutakuwa tukifanya kazi pamoja na NHC kuhakikisha ya kwamba Watanzania kwa ujumla wanapata huduma hii ya mortgage loan. Sisi kama DCB ni fursa pekee ambayo tumeifurahia kwa sababu hii ni mojawapo ya huduma ambayo tumekuwa tukiiangalia kwa karibu zaidi, na ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote kwamba wawe tayari kuja katika matawi yetu ya DCB Commercial Bank na kuleta form zao za application na tuweze kushirikiana nao katika kuhakikisha ya kwamba wanapata mikopo hii ya nyumba ambayo itawafaa wao pamoja na familia zao kwa ujumla. Tunaamini ya kwamba NHC imejizatiti vizuri sana kuhakikisha ya kwamba Watanzania wote wanapata makazi bora. Kama tunavyoelewa, maisha yanapatikana kwa ubora wa nyumba ambazo tunaishi, Basi sisi pia tumechukua nafasi hii kushiriki pamoja na NHC kuhakikisha ya kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania kwa kupata huduma nzuri ya nyumba ambazo zitakuwa zikikidhi mahitaji yao. Kwa hiyo wito wangu mkubwa saa hii ni kuwaomba Watanzania wote wakazi wa Dar es Salaam wachukue nafasi hii ya pekee kuja katika matawi yetu na kuhakikisha ya kwamba wanapata huduma hii na kuweza kupata makazi yao kama leo hii tulivyoshuhudia katika kusaini mkataba huu maalum sana wa makazi.
Francis Mganda, mkuu wa idara ya biashara kutoka DCB Commercial Bank PLC, akielezea jinsi ambavyo benki hiyo iko tayari kutoa mikopo ya wewe kuweza kupata fedha za kununua nyumba na kumiliki nyumba. Baada ya maelezo yake yeye, ndipo kaja wasaa wa wale ambao wanahakikisha kwamba hata wewe unaweza ukapata mkopo wa 100%. Hawa ni MGM Insurance Tanzania.
Sisi wajibu wetu hapa kama hii kampuni ya bima ni kuhakikisha kama alivyosema Mr. Kibonde kwamba kuna wakati mwingine mara kwa mara mabenki yanasema kwamba lazima utoe deposit advance kabla hujapewa mkopo. Wakati mwingine benki zingine zinakwambia nataka 20% initial advance zile au 10%. Sasa kuna baadhi sasa unakuta watu au wafanyakazi wengine hawana hiyo, hawezi kutoa. Kwa sasa sisi ndo tunaingia hapo kama bima kwamba sasa tuna insure au financial institutions nyingine, mabenki, kwamba mpeni mkopo full 100%. Sasa sisi 20% sisi tutakava sisi hapa. Ndio wajibu wetu sisi hapa kama bima.
Hawa ni maafisa wa MGM Insurance Tanzania wakieleza jinsi gani ambavyo wao wapo tayari kuhakikisha kwamba Mtanzania mwenye kipato cha chini anaweza kumiliki nyumba kwa kupata mkopo wa 100%, wao wakitoa nafasi ya kuweza kuziba lile pengo ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza la kukosa 20% au 10%. Mtazamaji, ni imani yangu kwamba umefaidika sana katika kipindi hiki. Umeweza kuelewa jinsi gani ambavyo unaweza kumiliki nyumba. Hata wewe ambaye una kipato cha chini ukitambua wazi kwamba sasa unaweza kupata mkopo wa 100%. Ndiyo, inawezekana kwa sababu ya yale ambayo yametokea leo, makubaliano baina ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na benki nyingine nne, lakini na shirika lingine la bima ambalo linawahakikishia mabenki kwamba wasiwe na wasiwasi, watoe 100%.